The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Wanasemaga mkubwa akosei. Kweli mimi nilikuwa nakosea sana. Kumbe mwanangu alikuwa anadai haki yake ya msingi kabisa, lakini mimi nikamtenga na kukumbatia jiwe la moto kwa mikono yangu. Kweli nimeamini kisicho riziki hakiliki.
Oh, mambo vipi? Shemeji yupo ndani?
Bumbwa, shemeji yako yupo ndani. Yule binti unayeishi naye naona ni mjamzito. Jitahidi sana umwahi, maana ukichelewa kuna jambo baya linaenda kutokea na utajuta katika maisha yako yote.
Sijakuelewa. Wewe umejua kama mwanamke wangu mimi ni mjamzito? Nimeshindwa kukuelewa. Nahitaji kujua yote maneno unayozungumza na maana gani.
Atapoteza maisha.
Kwanza umejua kama ni mjamzito? Alafu wewe ni nani mpaka unasema maneno yote?
Kaka yako Gilbert.
Kaka yangu Gilbert? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Shemeji yako yuko ndani.
Kuishi. तेरा वादा था प्यार कभी ना टूटेगा।
Sasa dada, mbona muondoko jenetele amehitaji ndani?
Yaani kichwa changu kina mambo mengi hadi nimesahau.
Mambo gani tena?
Ah, namwaiba mpenzi wangu.
Wewe mpenzi umempata wapi na dada yangu?
Najua nimekushangaza, ila kuna mtu kauteka moyo wangu.
Haya dada, utamleta lini nimuone shemeji yangu?
Usijali, hata hivyo na force nije naye.
Afu sasa tufanye maelekezo. Napika nini kuhusu shemeji? Unajua maandalizi.
Kuhusu mahitaji utaenda kuchukua kwa Mangi.
Mnaikurudi au mnachelewa? Si unajua hata nifanye maandalizi haraka haraka kumuona shemeji.
Ndio, nitawahi, nitakupigia simu.
Unipigie basi simu dada.
Haya, poa.
Haya dada, nakupenda dadangu.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Samina shoga yangu, karibu ndani.
Asante kipenzi, wala hata sikai, yani siko sawa.
Una shida gani kwani?
Unajua Hamisi bado ananisumbua sana. Sina raha kwa ajili yake.
Kwa nini usingeenda kwa yule mlinzi ukaenda kumweleza matatizo yako, pengine anaweza kukusaidia?
Mara mwisho niligombana naye sana, yaani niligombana naye kiasi kwamba akanifukuza nje, kanifukuza kama mbwa. Sijui kama anaweza kunisaidia.
Ungeongea naye kiurefu zaidi. Sembuse yeye anaweza kawa msaada, kwa sababu unachokiamini yule mlinzi ana mambo mengi sana, kwa sababu kuna mtaalamu mimi mwenyewe namfuatilia, aliniambia kwamba anaweza kanisaidia. Mimi mwenyewe nataka niende huko, wewe nenda kaongee naye kiurefu zaidi, usichoke.
Sawa, ngoja basi niongee na Abi. Zeni Abi akiniunganisha naye ndio nitayafanya yote hayo shoga yangu, kusudi mambo yangu yanyooke.
Mimi naona bora hivi.
Oe, umefuata nini hapa? Ha? Alafu hapa mimi ni kazini kwangu, usije kuniharibia kibarua. Naomba uende basi, mimi nitakufuata huko. Mbona unakuwa hujiheshimu man? Ha?
Mwenzio ni hata sielewi nimepajuaje. Mwenzio nachanganyikiwa na kupenda ni sijielewi. Changanyikiwa. Nakupenda Luta.
Priscilla. Mimi na wewe tulifanya ndondo tu, ha? Sasa hata kama unanipenda, mimi sina mpango wa kupendana miaka hii. Nisikilize. Mimi na wewe basi hatudaiani. Nimeshakusamehe hilo deni lako basi. Ile ndondo mimi nilikupa bure. Fair play. Naomba uende man. Unaniambia mimi kibarua changu hapa.
Kwani huyo madamu wako ana shida gani? Usijali kuhusu hata akikufukuza kazi, nitakulipa mara tatu ya hiyo anaokulipa. Mimi nakupenda.
Oya, punguza sauti yako man. Bosi anaweza kusikia. Ona, nakuomba Priscilla. Nimekusamehe mimi ndondo yangu, naomba uende man.
Luta jamani, mbona unielewi? Nimekuambia hata kazi ikiharibika nitalipa mara tatu.
Mimi sitaki kulipwa na wewe man. Mimi nimeridhika na mshahara wangu, naomba uende.
Tuondoke basi baby, nakupenda. Umenichanganya, sijui umenipa nini, sielewi. Umenipa nini? Sielewi.
Basi naomba uende, mimi haya nimeshakubali niendelee.
Basi kama kwa umeridhia, naomba unikiss. I need a kiss, I need a hug.
Ai. Sikiliza man. Mimi hapa siwezi mimi kukubusu. Mimi ndondo zangu sifanyagi hadharani, eh? Mimi nitoe busu hadharani. Haya mambo sio mazuri. Kwanza kimaadili hayapendezi. Naomba uende man. Haya mambo ni ya faragha. Naomba uende.
Mimi siendi, yani kama unikisi ndio siondoke kabisa. Siondoke nakwambia. Naomba unikiss. Sio hapo. Asante Luta, lakini naomba tena kiss. Tena na tena.
Sasa sikiliza man. Naomba uelewe. Sioni mimi nakuchekea. Naomba uende mimi. Mimi siwezi kukubusu tena. Hapa mimi madamu anione. Anione mimi nacheza michezo ya alama. Haya mambo ya udhalilishaji. Naomba uende.
Sawa, utakuja kweli? Nikuamini kweli? Basi sawa, usipokuja mimi nakuja tena.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा। The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा।
Lupao, hivi kwa nini mliamua kunifanyia hivi? Hivi kwa nini mliniaminisha kwamba yule mimi ni mjukuu wangu tena kwa asilimia zote, na mimi nikawa najipa matumaini kwamba ule ujauzito ni wa mtoto wangu Gumbo. Kumbe haikuwa kweli, na wala matarajio yangu yamekuwa tofauti kabisa. Kumbe ule ujauzito ulikuwa si wa mtoto wangu Gumbo, afu mlikuwa mnanificha. Kwa nini mliamua kufanya kitu kama hicho?
Lakini mama, kama unakumbuka, nilikuja hapa nyumbani na nikakwambia ukweli mtupu, lakini hukuniamini.
Unajua kitu mnachokifanya ni kitu kibaya sana. Yaani nimepata dhambi kubwa sana.
Mama, unakumbuka nilivyokuja kukuambia ukamfikishia Belina? Belina alikuja amechafukwa na akaniambia kama anataka urafiki wetu uendelee, basi nije niongope. Kwa hiyo nilikubali kubeba mzigo wote wa lawama kwa sababu yule ni rafiki yangu na tunapendana kwa dhati sana.
Nilimpenda Belina kutoka kwenye moyo wangu, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Nilikuwa sitaki kusikia kitu chochote kuhusu Belina. Kumbe Belina alikuwa ananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ah, kweli nimeamini. Zimu likujualo alikuli likakwisha. Kwa kitendo alichonitenda Belina, kwa kitendo alichonitenda Belina, narudia tena, Mungu ndiye atakayenilipia mimi.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki।
Usiku sasa unatakiwa ulale, upumzike. Sasa uko umekaa hivyo, inamaanisha hutaki kulala.
Usijali, nitalala. Lakini kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani hicho?
Leo asubuhi nilikuwa najisikia vibaya, alafu nilikuwa na wasiwasi sana, maana siku zangu zimepita sizioni. Nikaona niende pharmacy nichukue kipimo. Nimepima, lakini nimejikuta mimi ni mjamzito. Ila na wasiwasi sana kuhusu mama yako. Kwa hiyo naomba hii mimba tuitoe.
Utoe nini? Yaani utoe mimba yangu? Salma, yule ni mama yangu, na hamna ugomvi wa ndugu unaodumu kwa muda wote. Muda wote mimi naye tutarudiana, tutakuwa safi kabisa. Lakini mtoto huyo ndo mlisi wa pekee wa kwangu. Siwezi kuruhusu ufanye hivyo, kwani hilo ndo wazo pekee ambalo umeliona katika kichwa chako.
Gumbwa, sikujua kama utakuwa upande wangu kiasi hiki. Nashukuru sana.
Salma, asante sana kwa sababu unaenda kuniheshimisha sasa. Maneno yote ambayo yaliongelewa hapa mtaani yanaenda kuvunjwa na heshima ambayo unaenda kuniheshimisha. Hatimaye naenda kuitwa baba.
Usijali mume wangu. Alafu leo kuna vijana wawili wamekuja hapa wanakuulizia. Yule mkaka mmoja akasema anaitwa Bravo. Kwa hiyo ana shida na wewe.
Bravo, yule ni rafiki yangu. Nitamtafuta.
Sawa.
Nikwambie kitu.
Na mimi.
Karibu naenda kuitwa baba.
Na mimi naenda kuitwa mama vile vile.
Mbona kama upo sawa? Yaani mimba si ya mwezi mmoja ndio kuchosha kiasi hicho?
Amna, niko sawa.
Kweli? Sijakuuliza hivyo. Niambie basi nyimbo yako ya sungura.
Abi, Nimekuja hapa kukushukuru ndugu yangu. Muamala nimeupata. Nashukuru Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopunguza.
Amina, nashukuru. Kawaida tu hayo mambo.
Sawa tajiri yangu. Lakini mimi na jambo lingine lililonileta.
Lipi tena hilo?
Usinifikirie vibaya lakini hivi yule shemeji yako Gumbo ana akili kweli? Yule shemeji yako Gumbo unajua anajaibisha sana. Anatembea na mdogo wa mke wake kweli, yule shemeji yake eti. Kitoto kidogo kabisa kile.
Wewe.
Mbona anaizalisha hii familia jamani? Wewe shemeji yako anatia aibu. Na kinachonisikitisha mimi mpaka nimekuletea huu umbea, amekipa mimba afu anaishi nacho eti.
Ndo yamekuwa hayo. Lakini anyway, mimi sipendagi sana kufuatia maisha ya mtu. Inawezekana na yeye ndo tabia yake, kwa hiyo haiwezi kubadilika. Atajua mwenyewe na maisha yake. As long as mimi maisha yangu anaenda, mimi hayo mengine hata sijali.
Sometimes nikikuletea umbea hadi naona aibu. Kuna muda unanituliza Abi, ila tuachane nayo mambo ya familia yako. Mimi shida yangu kubwa ni huyo mlinzi wako hapo. Unajua yule ni mganga kabisa. Yaani yule ni mganga. Mimi mambo yangu hayaendi. Nataka unisaidie kitu hicho. Niunganishe na Ruta. Anisaidie. Mimi Hamisi amenibadilikia kabisa. Yaani anisaidie tu kumrudisha yule bwana akae kwenye mstari basi. Ndio shida yangu kubwa.
Hivi Samira, kwani ukija hapa hana pointi nyingine ya kuongelea zaidi ya mlinzi? Mlinzi mganga, mlinzi mganga, na uganga gani bwana? Sikiliza. Yaani kichwa changu mimi kina mambo mengi sana ya kuweza kufikiria. Mimi siwezi kufikiria ujinga kama huo. Kama una shida kuongea naye, yupo pale nje, nenda kaongea naye. Lakini siku nyingine usije ukaletea habari za kuniambia Ruta sijui mganga sijui nini. Sitaki huo upumbavu. Sihitaji. Kama utakuwa na pointi nyingine ya msingi, tafadhali nitakusikiliza. Ila ukija siku nyingine na habari za Ruta, utaishia pale mlangoni na kuondoka.
Tajiri, kweli naweza kuenda kuongea naye. Lakini ile siku ambayo nilikwambia nilikuja hapa akanitimua, tuligombana vibaya na nimemjibu vibaya. Nisaidie tu kunikutanisha naye ndugu yangu. Sitokusumbua tena.
Unamwogopa nini? Hana lolote. Wewe nenda tu kaongee naye.
Ndugu yangu nisije nikakuuzi, mimi naenda.
We chizi au? We ufuzi. Umechanganyikiwa mwanangu? Au ndio lazima maisha kupiga kikombola mpaka muda ushapaga huna unachokielewa? Mtu kachukua demu wangu, una kazi ya kusema kwamba ana alichokijua kwamba bahati mbaya. Kuna bahati mbaya hapo? Yaani kwenye mwanamke wa mtu kuna bahati mbaya gani? Oya, kama wewe na yule jamaa lenu mmoja, basi ni juu ya papa. Ndio maana nikasema wewe sio rafiki ila sinichi. Mwenyezi Mungu, naomba unipatie rafiki aliye mwema, anaendana na mimi, wote tufanye mema. Ninaumia sana. Naishiwa nguvu, naishiwa ni power yote.
Sasa Kobelo, labda nikuulize. Mimi kosa langu ni kuleta upatanishi au kosa langu ni kufanya nini hapo? Mimi sina kosa yoyote. Mimi nikwambia jamaa naomba tu msamaha kwa sababu yule demu hakujua kama ni demu wako, alafu pia hajatembea naye. Alafu unajua una panic bila sababu ya msingi. Hivi unajielewa kweli Kobelo?
We nini? Wewe mimi yule demu wangu najua kabisa shemeji yako na yule jamaa ambaye umeshoka mwenyewe ndo rafiki yako. Kwa hapa mbaya nani? Au ndo jini likujua lo linakula linakuisha kama wewe? Wewe ndo unaonila unakuisha mimi? Ah! Yaani matombo wewe. Wewe matombo mwanangu, ungekutoa kwa wale nyonya damu akunyonye damu wewe. Yaani rafiki kama wewe, yaani umevaa ngozi yako ndo kumbe chui. Ah, wewe noma sana. Haya mimi hela napata wapi? Yule demu ambaye kwa ananipaga mimi hela na nenepa, umeona? Kuna karangi fulani kama mwili kanaza kuna nepa. Lakini wapi? Yaani wewe na yule, yaani wote wale wale. Leo itajitendea. Nachuka sana mimi.
Yaani wewe dunia yako ndogo sana. Yaani mpaka leo upo kwenye akili mbovu, potofu. Yaani wanawake wakulee wewe. Mimi nishakwambia Kobelo.
Tafuta kazi. Acha mambo ya kipuuzi. Na hayo manyonyo ya damu hayo ndio hao wanawake ambao wanakunyonya wewe. Angalia jinsi unavyozidi kukonda. Kwa sababu mambo ya kijinga.
Oya. Naona. Hakuna nini. Kuna dadeki. Umbwa na kuchukia kama simu yangu. Yaani kobelo mimi kutumia Tecno Spark. Umkosi sana. Sina mtu mimi. Ishi na unafiki wako.
Pia spark zinawachanganya sana.
Wewe Morris wewe. Ulizanishia sijakuona eh? Afu wewe unajikuta mjanja sana eh? Ulipolala wenzio tumeamkia. Unanielewa? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Si unajikuta muuni sana wewe. Yaani mimi mtu nakuagiza kwa upendo unipelekee hela ya mchango, lakini wewe umeamua kutokomea. Yaani umeamua kutokomea.
Sister, naomba unisamehe sana kwa ajili ya siku ile. Unajua ile siku mimi nilikuwa nina shida, alafu nilishindwa kukwambia. Kwa hiyo sikuwa na namna. Unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana bosi wangu. Na wewe ni mtu ambaye unanisaidia sana hata ninapokuwa nimeingizwa ndani unakuja kunitoa lock up, lakini ile siku ilikuwa nilipitiwa tu. Naomba unisamehe sana. Ila kama kuna kazi nyingine bosi wangu, basi naweza nikafanya kwa ajili ya kufidia lile deni lako.
Umesema unataka kazi ili kufidia hela yangu. Sasa nataka nikupe kazi.
Kazi gani hiyo bosi wangu?
Kuwa mpole.
Amani, naweza kuongea nawe kidogo?
Mimi sio kuongea na mimi kidogo tu. Mimi naweza kuongea na mimi sana man. Niambie.
Mimi na shida na mwanaume wangu ananisumbua sana. Naomba unisaidie.
Shida ya wabongo, mnapenda sana kutukana mamba kabla mjavuka mito. Mimi msaada na wewe sina man.
Samahani, naomba unisamehe. Ujue siku ile nilikuwa sijajua wewe ni mtu aina gani, lakini nimetoka hapa nimekaa nyumbani nikatafakari wewe ndo msaada wangu mkubwa.
Umejipangaje?
Mimi hapo nakusikiliza wewe, afu ndo tutajua tunafanyaje.
Hiyo ni issue ya biashara, sio mambo ya ndondo. Kwa hiyo kama ni mchongo wa biashara, kwa sababu wewe mwana sana, utanigea milioni 2.
Milioni 2? Mimi mwenyewe hapa natafuta 50,000, niambia habari za milioni 2. Punguza bwana, nifanyie kibinadamu.
Basi mimi sihusiki na mambo yako, kafanye mwenyewe.
Basi tumalizane.
Oh, fine. Yaani umalizane na swala la biashara afu oe, sikiliza nikwambie, issue ya ndondo ni nyingine inajitegemea, na issue ya ulioitaka wewe ni issue nyingine. Hiyo mimi naokoa uhai wa moyo wako. Ha? Sasa sikiliza, utatoa 200,000.
200,000. Basi sawa.
Tunamalizana.
Haina shida, imradi tu nisaidie. Kwa
Ino ndondo ya kwenda hii. Piga 200,000 alafu na ndondo juu. Oe, hii ndondo yangu ya bei.
Kidogo safi, kidogo sio safi.
Kidogo safi, kidogo sio safi. Hatari sana. Jana nimepata taarifa zako kwamba unanitafuta.
Ni kweli nilikuja mimi na rafiki yangu, na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tulikuja pale kwako tukakutana na shemeji, japo nilikuwa simjui shemeji, nikamjua shemeji pale, ila nilikuwa na shida ya muhimu sana na wewe sana, na ndio maana nilifika kwako.
Shida gani tena hiyo?
Kuna jambo ambalo linanitatiza na natamani kujua kutoka kwako. Hivi Gumbwa, ulishawahi kujihusisha na masuala yoyote ya kijambazi?
Kijambazi? Hapana. Unamaanisha nini?
Nimeuliza hivyo kwa sababu hauwezi kuwa na rafiki ambaye anajihusisha na masuala ya kijambazi alafu na wewe usiwe jambazi.
Huwezi kuwa na rafiki jambazi alafu wewe sio jambazi. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Jana ilibaki kidogo tu nipoteze maisha. Nilivamiwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Baada ya kunivamia, akanipa taarifa kwamba ameagizwa kuja kuniua, na mtu ambaye alimwagiza ni Kobelo.
Bravo, utani bwana. Huu utani tena utani wa nguo. Yaani Kobelo namfahamu mimi, hata kuwa mende anaogopa. Leo hii hawezi kuagiza mtu kwenda kumua mtu. Ah, acha utani bana. Haiwezekani, hawezi. Kobelo hawezi.
Siku zote wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Inawezekana umejuana naye muda mrefu sana, lakini haumjui kiundani. Na mimi mwenyewe sikuamini nilivyopewa hizo taarifa na rafiki yangu, lakini nilishangazwa sana kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini kama nilivyokuamini wewe. Najua unaweza ukamtetea kwa sababu ni rafiki yako na inawezekana mmejuana muda mrefu, ila mimi ni mgeni katika huu mji na ninawaamini sana nyinyi kama marafiki zangu na ambao watu mlikuwa mnanipa faraja. Sasa sikutegemea kitu kama hichi kama kinaweza kikatokea. Unajua brother, kitu usichokijua, mahusiano yanaweza kumbadilisha mtu yoyote yule kutoka katika upande mzuri kuwa mbaya. Usimzanie mtu usiyemjua. Inawezekana wewe Kobelo unamjua kwa hali ya kawaida, lakini hujawahi kumkuta yupo katika situation ya kuumizwa na mapenzi. Mimi naelewa. Okay, sawa. Naomba tutoke mguu kwa mguu mimi na wewe, ili mradi tupate kuelekea kwa Kobelo.
Shoga yangu, katika grupu la WhatsApp la mchango, yaani wewe ndo nimekuona umetoa mchango mkubwa. Basi kwa kweli hongera yako.
Hapana, kawaida tu. Si unajua lazima ujitoe kwenye mambo hayo, kwa sababu huwezi jua nani atakaye kufaa kwenye haya maisha.
Lakini unatusaidia katika grupu, umetuinua, huna baya. Lakini sio hilo lililonileta shoga yangu. Kikubwa kilichonileta, nilikuwa naongea na shoga yangu Samira kuhusu masuala ya mlinzi wako. Aliniambia kwamba mlinzi wako anaweza kunisaidia matatizo yangu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako ili uweze kuongea na mlinzi wako ili aweze kunisaidia katika mambo yangu.
Yaani sijakuelewa unazungumzia mlinzi gani? Huyu mlinzi wangu Ruta huyu. Wewe nani aliyekuambia kwamba yeye ni mganga?
Katika mazungumzo mimi na Samira, akaniambia yule anafanya ulinzi lakini shughuli zake kubwa ni za uganga.
Haya mambo yanachekesha jamani.
Abi, najua tu umenikataa, lakini Samira hawezi kunidanganya. Mwenzio na gundu kuliko la Farao. Naomba unikutanishe na mlinzi wako tafadhali, aweze kunisaidia.
Jamani. Kwa hiyo Ruta ndakutoe gundu wewe. Jamani. Kuna vitu vingine vinachekesha.
Hebu ngoja nikwambie tu. Mimi sina cha kukusaidia na huyo Ruta unayemsemea wewe. Ruta ni chizi. Yaani hayo maneno hayo sio mageni kwenye masikio yangu, watu wengi sana kuja kaniambia hivyo. Lakini hana mzizi wowote anaojua, hakuna kifumbasi chochote wala jani lolote la mwarobaini, hajui hata anatibu kitu gani. Yule alipo pale anajua zunguke pale getini basi.
Haya, asante.
Kwa hiyo ndo naondoka. Hivi Ruta, Samira na Esh.
Wewe unachungulia nini huko?
Sasa nikaona kabisa unachelewa, labda nikuone kuna vitu labda unafanya.
Ah.
Gumbwa. Nakukubali. Ay, nakukubali sana. Yaani unajua mimi nachowapenda watu wa Mbeya, wana ukarimu, hata kama ana rafiki yake afu wamekoseana, haki ya Mungu hawezi kukubali tu wanuniane, lazima watakaa. Unaweza kugombana sasa hivi, baadaye mnacheka kama kawaida. Unachokupenda wewe jitu kubwa.
Yeah. Au sio skuru skuru unanitekenya.
Sasa Gumbo ndugu yangu, hapa nimekuja na vitu hivi viwili, kwa hiyo naomba vote vote wewe uvitekeleze, yaani unisaidie. Hapa nimekuja, jambo langu la kwanza Gumbo, hapa nina hali mbaya tena sio kidogo, yaani nakaribia toka jana tumbo langu halijagusa chochote, sijala jana, muda wa asubuhi pia sijapata chochote, mchana inaenda kuelekea sijui tumbo kama litagusa chochote. Nimejaribu kula kiazi cha kutafuna pale, nimekula na ndizi mbivu, kaka, tumbo limeniuma, tumbo limenikata, nikafa baba uli sijapata kuona. Sasa ikafika wakati niende uani, ka nicho kitu hakijulikani, nasikia tu upepo. Hii yote inahitajika tu Kobelo ni ile. Umeona? Sasa Gumbo, naomba unisaidie hela nikale. Wewe ni ndugu yangu mkubwa sana, sio kwenye matatizo tu, hadi kwenye raha. Sasa hili tatizo langu kuna unisaidie nikale.
Yaani ukiendekeza njaa sio tu huo upepo, kuna siku yuko kutoa mruzi kabisa. Yaani ni pie kama unaita ndege au kama mlio wa ndege. Sababu huwezi kuwa unafanya mambo ya kipuuzi. Nishakwambia. Kobelo, twende ukafanye kazi. Acha mambo ya kijinga hayo.
Sasa naona kama unanisema ndugu yangu Gumbo. Mimi nina demu wangu mmoja. Kasema Kobelo, wewe kuna vitu yani, kwa naamini kabisa atanipa hela kwa sababu yule demu kasema nitakupa msingi wa 500,000 mradi uendeshe endeshe biashara zako. Kwenye hali ngumu.
Hizo habari ndo sizitaki mimi hizo. Yaani siwezi kukusaidia kiukweli.
Kwa hiyo nafikiri Gumbwa, haya mateso mimi nafikiri ningekuwepo nayo. Ningekuwepo na demu wangu ile pipi Saida, mimi ningekuwa Kobelo nisingepitia shida hizi. Haya matatizo yote yangekwisha. Ila naona kabisa demu wangu umeamua kumuuza kwa mchizi wako. Ila haina shida Gumbo, nisaidie tu bwana hiyo hela.
Okay, sawa. Unataka bei gani ndugu yangu?
Yaani shida yangu ningepata kama 300,000. Kwa sababu 300,000 kidogo ingeweza ni kwamba mimi mwenyewe ningekuwa na uhakika kula wiki nzima hii. Ningemtafuta demu wangu Saida naye kama wiki hii kama kuna chakula kisinia, ningempiga naye hela kidogo ale ale, umeona. Lakini kama kuna chini ya hapo, yote nayo vizuri, lakini kikubwa kima changu kianzie 300,000.
300,000.
Kabisa.
Wewe unayo 300,000.
Sasa ningekuwa na Gumbo, ningekuja kufuata ndugu yangu.
Sasa subiri upate hiyo 300,000.
Gumbo, Gumbo nini sasa nitakufa nawe?
Sasa bora ufe sasa. Wewe 300,000 unayo wewe hapo ulipo.
Gumbo nini bwana, ninge hata 3,000 mkale.
300,000 mpaka 3,000. Haya poa, wewe nakupa hela yako unayotaka.
Unajua una vitu hivi viwili unaniuzi. Nyoka. Dada.
Fanya kazi. Wewe umri huo sio kulalamika njaa.
Umri wako ulikuwa nao saizi ulitakiwa sisi tuambie. Naomba unisaidie hela ya simenti, naomba unisaidie hela ya zege, watu tukusaidie unajenga nyumba, lakini sio kulalamika njaa kwa Mungu.
Nini kumwako ukatoa naye? Nipe hela hiyo. Kumbe.
Wewe.
Nini? Umenomba hela bwana. Ngoma mimi nakung'ata.
Kobelo, Kobelo, Kobelo.
Acha kung'ata unipe hela.
Wewe sio kaning'ata na njanja zako hizi.
Naomba hela mimi nikale. Ngoma mbona kunyanyasa mwanangu. Uko tayari nizalilike kisa njaa iniue mwanangu. Mimi nateseka kwa leo. Njaa tu. Nipe hela. Ah.
Wewe Kobelo, subiri kwanza. Sasa nisikilize Kobelo. Leo nakusaidia kwa sababu tu ni rafiki yangu, lakini vinginevyo nisingeweza kukusaidia. Sasa kabla sijakusaidia, nataka uniahidi kabisa kwamba kesho mimi na wewe tunaenda kufanya kazi.
Kazi gani?
Kazi ambayo unafanya mimi ndio unafanya wewe.
Ni kazi kubwa mimi nitafanya ndugu yangu. Nitafanya mimi kazi. Sitowapenda tena wanawake, nitegemee wanawake tena kumbwa.
Wewe unavyotia huruma ni ngedere mtupu yani. Yaani ngedere mtupu kabisa kwenye shamba la msukuma amenaswa. Ndio wewe unavyotia huruma. Nakupa hii hela Kobelo. Yaani sijikupa hela yangu tena nyingine.
Nipe bwana. Ah.
Wanawake kutegemea.
Salma.
Madam.
Unaweza ukaniambia kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Ipi?
Mimi na Epi. Epi mgeni. Nazoeana naye vipi tena madam? Hamna chochote kinachoendelea.
Kama ungekuwa unalijua hilo kama ni mgeni, kwa nini unataka kuniletea drama ndani ya nyumba yangu? Epi siku hizi simuelewi kabisa. Kama nikigundua kitu chochote kinachoendelea, Ruta, unanitambua vizuri, huwa siongei mara mbili. Wewe
Madam, lingekuwepo kanisa humu ndani, mimi ningeapa. Ila kwa sababu tuko wenyewe, mimi naapa kwa jina lako madam. Never happen. Mimi na Epi, hamna chochote kinaendelea. Alafu mbona sina mazoea? Wewe Epi yuko ndani huko.
We, sijakuita hapa kwa ajili ya majadiliano haya. Na kitu kingine, ni kwa sababu gani kila mgeni anayepita hapo getini unaanza kumpa hoja zako za kipumbavu, unaanza kumjaza ujinga ambao hauna maana yoyote? Ni kwa nini? Na nilishakuonya hili Ruta, mbona bado unarudia makosa ni yale yale eh?
Unajua wageni zako wana shobo wenyewe. Mwingine anakuja, oh Ruta, mimi naona una macho mazuri man. Unavutia sana man. Mimi naambia mbona unanichunguza sana? Una shida gani? Mimi sina mazoea na wageni. Mimi niko kazini kwangu, wananifuata wenyewe madam man. Niamini man.
Haya, wakuzoe wewe kwa lipi? Yaani una kitu gani cha kuwashawishi wewe wageni wangu eh? Una hadhi gani wewe ya kuongea na wageni wangu? Hadhi yako wewe ni getini. Hili naongea mara ya mwisho na sitairudia tena, iwe mwanzo na mwisho. Mgeni wangu yeyote awe wa kike ama wa kiume, kumsimamisha hapo getini na kumweleza huo utumbo wako.
Basi madam, nisamehe. Sitashoboka na wageni wako. Mimi sitaki kukwazana. Ujue ndio bosi wangu wa pekee hapa duniani. Never kama wewe mama.
Kama utaendelea hiyo kazi unayolinga nayo hiyo, utakuwa huna. Toka mbele ya macho yangu.
Madam, naomba buku.
Ondoka.
तू चली गई पर यादें रह गई।
Kobelo, kazi ulionipa mimi nimeshindwa kufanya. Yaani mimi nikajua unanituma kwa nani, kumbe unanituma kwa Bravo. Hivi unahisi kwamba mimi naweza nikamfanyia kitu kibaya Bravo? Yule mimi ni ndugu yangu. Tena ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Niko lazima nikudhuru wewe, lakini sio Bravo.
We chizi, umzuru vipi bosi wako? Yaani umuue mtu ambaye kakupa kazi? Ah,
Na wewe ushapakwa sumu ka zombi, umeng'atwa huko. Yaani baada ya kung'atwa huko baadaye unanigeukia mimi. Yaani unamsahau hadi mimi ndio nilokupa kazi mzee wangu. Nimekupa kazi, kafanye kazi. Haina haja udugu, unapomaliza mtu unapopewa kazi, fanya, baadaye ndio utajua ndugu yako sio ndugu yako. Sasa unafanya nini? Nini? Ulichokifanya ni nini? Umemaliza kazi hujamaliza kazi? Ah, kuda dadadeki. Oya, mimi matombo hawapendi kuniona kwa sababu nilikuwa nanyonya tu damu. Oya, mimi napokuja kama zombi. Oya, huu mwili tu nacheza nao dakika hizi hizi. Sio kazi nimeshindwa kufanya mwenyewe, ningefanya hata mwenyewe. Oya, basi sawa, kazi si hujafanya. Ambe umekataa, umeshaveshwa sumu huko, nipe langu.
Kobelo, nisikilize. Pesa mimi nimekula na siwezi nikakurudishia ile pesa. Na yule ni ndugu yangu, siwezi nikamfanya kitu chochote. Ukae ukitambua hilo.
Kivundi wewe.
Tulia, tulia.
Nisikilize.
Kobelo.
Nishachefukwa. Yaani kazi nakupa kazi, maliza jitu. Nikifika pale chinja.
Wewe, tulia.
Niache, niache. Niache. Alafu umeona upande
Umefanyaje? Tulia.
nini?
Tena ukae kwa kutulia. Ndugu zangu, mtu wenu huyo hapa.
Nisikilize Gumbo. Ndugu yangu, nisikilize. Mimi mchumba wangu Saida, yaani napendana naye sana. Na hatuna ugomvi wote. Yaani kiujumla ndugu yangu Gumba. Yaani kiujumla mimi niko vizuri tu. Niacheni. Ananiua.
Kobelo, tulia, tulia.
Unataka kunifanya nini?
Tulia Kobelo. Tulia.
Gumbo hadi wewe.
Sikiliza. Usiongee chochote. Nimesikia mwenyewe vitu vyote mlikuwa mnazungumza hapa. Kobelo, hivi yaani uko tayari kumuua mwanaume mwenzio kwa sababu ya mwanamke? Kobelo, uko sawa. Sasa nisikilize. Katika maisha yangu sijawahi kupenda kukaa na muuaji. Sasa kuanzia sasa hizi ninavyozungumza, mimi na wewe rafiki wetu tunaishia hapa. Tulikuwa na rafiki muuaji mimi.
Gumbwa, Gumbwa nisikilize Gumbwa. Naomba mnisamehe ndugu zangu. Kweli mimi Saida ni mwanamke ambaye kwa nampenda sana. Na sikutamani hata kidogo mimi afanyiwe tukio hilo, ndio maana baba mimi nimekutuma ukauwe, nimekwambia uende ukamuulize kama Saida ananipenda au hanipendi.
Wewe ina maana bado unasimamia uongo wako, si ndio? Niachie Kobelo.
Naomba mnisamehe ndugu zangu jamani. Sikuwa na lengo hilo ya mapenzi tu, ujinga wangu. Kaka, wewe Samu ungekuwa, nisamehe mimi.
Nadhani umesikia mwenyewe kila kilichotokea. Unajua mimi sikupenda tufikie huku, na wala sikuwa na lengo la sisi tugombane. Sisi sote ni ndugu. Mimi nimekuja huku ni mgeni, natarajia nyinyi ndo mnipokee. Kobelo, naomba unipokee, mimi ni rafiki yako na ni rafiki mwema tu. Sijakuja kwa ajili ya kugombanisha wewe na mpenzi wako, wala sijakuja kwa ajili ya kuwagombanisha nyinyi marafiki. Nahitaji tuwe marafiki na tuaminiane. Kitu ambacho hujui, mimi sijawahi kuwa na hisia na mwanamke wako, na wala sijawahi kumtamani, na wala sijawahi kuwa naye katika mahusiano. Naomba nikuhakikishie hilo leo. Mimi Pipi sijawahi hata kumtamani.
We! Hujaichapa? Hujai hata kuigusa ngoo? Hujawahi?
Labda nikuhakikishie kitu. Mimi hayo mambo kwa sasa hivi sina. Nilikuwa katika situation mbaya sana. Kwa hiyo kuwa na amani.
Roho yangu inanisuta sana.
Odi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Shikamoo.
Baba.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama tu.
Tupo hapa tunaandaa mboga. Unajua mida ya kula hii.
Kweli kabisa.
Wanangu, naomba mnisamehe kwa yote niliyotendea. Mimi nilikuwa sijajua ukweli. Nilikuwa nampenda sana Belina. Kumbe Belina alikuwa ananisaliti. Nilijua mjukuu wangu ni damu yangu. Naumia sana moyo wangu. Nilijitolea kwa hali na mali. Niliwatukana, niliwadhihaki, niliwadhalilisha kwa kila hali. Kumbe nilikuwa sijajua ukweli kabisa. Naomba mnisamehe wanangu, naomba mnisamehe. Mnisamehe wanangu, mimi nilikuwa sijajua ukweli kabisa. Kweli mkubwa akosei baba. Kumbe mlikuwa mnaongea ukweli. Mimi nilikuwa sijatambua. Bumba mwanangu. Sitorudia tena mi baba. Nisamehe baba yangu, nisamehe mimi.
Mama, mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Na nilijua tu kwamba kuna siku moja utaujua ukweli huu, kwa sababu siku zote maji hujitenga na mafuta. Lakini kimeshatokea, hatuna haja ya kuendelea kutoa machozi tena.
Nikikuangalia mwanangu, nafsi inaingia aibu. Nafsi yangu inaumia. Inaumia sana Gumbwa. Moyo wangu unauma.
Mama,
Moyo unaumia Gumbwa. Sikujua. Sikujua mwanangu mimi.
mama, usilie basi.
Salma binti yangu, wewe ni binti shupavu sana. Nimekuamini. Ulijua kupigana kwa kila hali. Mpaka leo nimejua hatima yake. Mimi kama Mama Gumbo nawabariki katika mahusiano yenu. Gumbo mwanangu, nawatakia kila la heri katika mahusiano yenu. Mungu atakapowajalia kufunga ndoa, mimi roho yangu ipo radhi kabisa, na naomba usije ukaja ukaniumiza tena, ukanitonesha kidonda. Nawatakia kila la heri.